Nataka tu niseme kwamba kwa vijana ambao pengine wanaogopa, alafu ukute ni mara ya kwanza yao kuja kutoa damu, lakini saa nyingine wanaogopa, inapenda sana kuwaambia kwamba kutoa damu ni kitu rahisi, wala haina madhara yoyote, zaidi tu kwamba unaokoa maisha ya watu wengine. Kama unakuta mtu mwingine ambao alikuwa amekata tamaa katika maisha, lakini unapochangia damu kwa ajili ya mtu huyo, Mungu atakubariki pia, alafu pia utakuwa umemsaidia yule mtu na kumpa maisha mengine ya kuendelea kuishi hapa duniani kabla ya Mungu kumchukua yule mtu.
Damu haitengenezwi kiwandani. Damu iko ndani ya miili ya binadamu. Tujitolee damu, tuokoe maisha ya mama wajawazito na wanaojifungua. Natamani sana jamii, vikundi mbalimbali kuorganize, wajiweke kwenye ratiba, vikundi kama ni masokoni, mashuleni, bodaboda, tuko tayari kuwafuata kukamilisha zoezi la uchangiaji damu. Mahitaji kwa mkoa wa Arusha ni wastani wa chupa 900 na tuna uwezo sasa hivi wa kukusanya wastani wa chupa 600. Kwa hiyo tuna gap la 300, na hii kampeni ni ya wiki moja na uhai wa damu ni mwezi mmoja. Kwa hiyo nasisitiza wananchi waendelee kujitolea damu hata kama ni nje ya kampeni, ili tuendelee kuwa na damu ya kutosha. Kauli mbiu ya kampeni hii ni changia damu kuokoa maisha ya mama ambaye analeta uhai duniani.
Kwanza damu ikitolewa huwa inatengeneza nafasi ya kuweza kutengeneza damu nyingine mpya. Ni ukweli usiopingika kwamba mahitaji ya damu bado ni makubwa mno. Kwa mfano katika hospitali yetu mahitaji ya damu kwa mwezi ina range 350 mpaka 400. Chupa yako moja ambayo unaichangia inaokoa maisha ya watu mbalimbali, kwa sababu tuna watu wanahitaji damu, akina mama, tuna wanaopata ajali, tuna watoto na ambao wana magonjwa mbalimbali. Ukishachangia lazima kuna majibu, kuna magonjwa ambayo lazima yataenda kufanyiwa testing, kufanyiwa check up, ikiwemo homa ya ini ambayo sasa hivi inatesa sana. Pia utapata faida ya kujua majibu yako ya ukimwi, pia hata kaswende, pia na grupu lako la damu. Kwa hiyo ni mojawapo pia faida nyingine kubwa ambayo nafikiri kuna haja ya kuyafahamu yote hayo, na ni baada ya kuwa mtu ameshachangia damu.